Ilikuwa ni long time kidogo, kipindi ipo ya Moto Band, so tu alikuwa that's boyfriend, mshikaji nini na nini, tumesha vitu vingi that's hivyo, lakini hayakuwa that's hivyo hivyo no. Nyingi sana nadhani, yani muda mrefu hata mimi kukumbuka itakuwa sio hard kukumbuka. Sababu ilikuwa siku nyingi kipindi hicho cha sijui ma skylight sijui manini, kipindi kirefu sana. Nakumbuka hata nishai kupost picha nikiwa na yeye, ilikuwa ndo first time kujuana naye. So nikawa ni mtu ambaye tuna share idea na nini na nini. Yeah. Kuna kipindi Malomboso. Malomboso mimi nilikuwa kwa tukio fulani hivi nilikuwa namfuata Aslay. Ashaniokoaga, lakini siwezi kusema tukio gani. Yeah, kwa hiyo hivyo, lakini tulikuwa serious kidogo, lakini sio hivyo, yani ni muda mrefu sana. Kwa hiyo hivyo. Kwenye maisha kuna vitu vingi. If unaona mtu unamhitaji au anakuhitaji, utajua kama mtu mnahitajiana yani. Kama ukiona mtu na mambo yake, basi unaweza hata kuchill pia, you need kuforce. Sababu ashakuwa na watu wengi. Unajua utasikia mara ashakuwa sijui na Nima, ashakuwa na Wema Sepetu na wakakaa nyumba moja, akapika na kupakua. Sasa mimi Amber Lulu unajua. Zile alafu kipindi hicho mimi nilikuwa bado yani ndo zile na nyapia nyapia, so unajua. Kwa hiyo nikaona so case. Alikuwa na msimamo just, unajua ustaa una vitu vingi, kuchanganyikiwa na ustaa pia. Kuna wanawake unaweza kukutana nao hujai kukutana nao, kutegemea sehemu mwenyewe katika Uswahilini Temeke huko ndani ndani. Kuna wanawake wengine hawajai kukutana nao, kama Wema Sepetu alikuwa afikiri kama atakutana na Aslay. Yaani Aslay kwa fikiri kama atakuja kukaa na nyumba moja na Aslay. Lakini hizo story ambazo zipo, ashakaa kabisa, mama akamweka ndani, pika pakua nini, mbona watu tunajua tukachunia. Afa akawa na tesi sijui na nani, kwa akawa na mzazi mwenzie. Mimi hadi kuna msiba wa mama Aslay nilienda. Cause ni mwenzangu ambaye tushashare vitu fulani, so nikaona so case. Kumwacha mtu endelee na mambo yako na ukafanya mambo yako pia. Sasa nimemtaja imekuwa kama emergency, but so hivyo and so kama ndo alikuwa fundi nikadata sana na nomo. Ndio maana kajiimba mimi kitandani fundi. Naona nalia kama bundi. Sasa fikia mtu analia kama bundi unategemea nini? Chapita, yani huwezi kumsifia mtu ambaye bado uko naye sababu kuna nyafu nyafu nyingi. Kwa hiyo uliopita huna program za kurudi. Kwa hiyo utamsifia tu. Mwenye sifa mpeni. Mnyonge mnyongeni akeke mpeni. Sawa. Kwa sababu hivi siwezi kwambia eti Prezo yuko na hivi na hivi, bado namhitaji, utaka watu wamnyape nyape shoga. Young Dee hakuwa ni mtu sehemu ya maisha yangu, mimi sijai muelewa. Kwenye kipande wa hivyo unaosema si kitanda na nini na stuff like that. Na Prezo bado kuna vitu bado hatujavimaliza. If nikivimaliza nitawaambia, tutafurahi wote, nisiposamea pia tutatafuta mchumba mwingine wote. Kwa so big deal sana. Mimi naandikiwa na watu tofauti tofauti, alafu mimi ni mtu ambaye siwezi kudharau kila mimi underground, ni mtu ambaye anakuja, ambaye anataka kutoka, kwa sababu naamini wale ambao hawajatoka wana vitu vikubwa sana kuliko hata watu ambao wametoka. Kwa mimi ngoma yangu anaandikia mtu yoyote tu mwenye idea, mwenye kitu ambacho mimi namuona Amber Lulu kitanifaa, ni mtu yote anaandikia. Inakuja kitu kikubwa zaidi Jini Kisirani, kwa hiyo wategemee mambo mazuri. Jini Kisirani ilipotoka watu hawakutegemea, ilipotoka watu kama hawakutegemea. Kwa hiyo pia linalokuja wasitegemee sana kwamba niwaambie kitu gani kinafuata, bado wataona. Amber Lulu ni mtu ambaye watu wengi wanamchukulia ambaye hana heshima na nini, anaongea ongea dasa. Lakini Amber Lulu ni mwanamke mmoja ambaye ni understanding na ana heshima sana kitaa. Nadhani waliokutana na mimi wanaelewa hicho kitu.
Bas, bas, ba, ba. Ba, no, no. Bas, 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 bas. Ba. Tiri, zawadi. Tazama, kiona. Tazama, eh, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.